Nimesikitishwa na taarifa iliyotoka kwenye gazeti la Mwananchi la leo inahusu kwamba Chadema yaishukia NEC kuhusu kuhamisha vituo 46. Ni kweli Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kushirikiana na vyama vya siasa katika kikao kilichofanyika tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka huu walikubaliana kuhamisha vituo 46, na katika vituo hivyo vituo 16 viko kata ya Kigogo na vituo 8 viko kata Mwananyamala na vituo 22 viko kata Kijitonyama. Na kwa mujibu wa kifungu namba 21 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria cha kanuni za uboreshaji wa daftari inasema vituo vya kupigia kura havitakiwi kuwa kwenye maeneo ya watu binafsi, nyumba za washabiki wa vyama vya siasa au maeneo ya majeshi ya aina yoyote au maeneo ya ibada. Sasa nimesikitishwa na kauli ya Chadema kwamba eti hawakushirikishwa. Nimesikitishwa kwa sababu kumbukumbu za mikutano ziliyopo tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka huu, chama cha Chadema kikiwakilishwa na mwenyekiti wa wilaya Bwana Mustafa Muro pamoja na katibu wa wilaya Bwana Shabani Kirita walihudhuria mkutano wa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Kinondoni na vyama vya siasa, ambavyo jumla ya vyama vya siasa vilivyohudhuria katika mkutano huo vilikuwa wawakilishi 26, na katika mkutano huo kulikuwa na ajenda moja tu kuhusu kuhamisha vituo vya kupigia kura, na vyama vyote kwa pamoja vilikubaliana kikiwepo chama cha Chadema. Sasa unaposema kwamba chama cha Chadema hakikuhusishwa, ndio maana napata masikitiko makubwa sana na nawasikitikia sana. Sasa Tume ya Taifa ya Uchaguzi haiwezi kuingilia mawasiliano na mahusiano ndani ya chama chenyewe husika. Kwa kama hakuna mawasiliano kati ya chama chenyewe husika cha Chadema, kati ya makao makuu na ngazi ya wilaya, hilo sio tatizo la tume, ni tatizo lenyewe ndani ya chama. Kwa hiyo sisi tunachosema la kwanza ni kwamba tumewashirikisha Chadema katika mkutano tarehe 30 mwezi Januari mwaka huu, ambapo Bwana Mustafa Muro mwenyekiti wa Chadema wilaya na Bwana Shabani Kirita katibu wa chama wa wilaya alihudhuria mkutano tarehe 30 mwezi huu, mwezi wa kwanza, na ajenda ilikuwa moja tu, kuhamisha vituo 46, na vyama vyote vilikubaliana, hakuna kupiga kura kukubaliana kwa wakati mmoja, kwa sababu katika kata ya Kigogo kuna baadhi ya vituo vya kupiga kura vilikuwa ndani ya msikiti wa Kigogo, na kuna baadhi ya vituo vya kupiga kura vilikuwa kwenye eneo la zahanati ambavyo moja kwa moja kwenye eneo lilipokuwa dogo haliwezi kushughulikia. Ukienda pale Mwananyamala, katika vile vituo vinane vya Mwananyamala pale vilikuwa kwenye eneo ambalo wananchi walikuwa wanalalamikia. Vyama vya siasa vikaridhia kwamba vile vituo vihamishwe. Lakini vituo 6 vikaletwa kwenye kata inayohusika, vituo viwili vikapelekwa pale uwanja wa Kopa. Lakini ukienda kwenye vituo 22 kwenye kata ya Kijitonyama, vyama vyote vilikubaliana. Sasa unaposema vikubaliana napata shida sana. Lakini lingine ni kwamba ni kwa mujibu wa matakwa ya kisheria. Ukisoma maelekezo kwa wasimamizi wa uchaguzi, maelekezo kanuni na kipengele namba 9 kipengele cha pili C kinasema kabla hujahamisha vituo vya kupiga kura ushirikiane na vyama. Tume imetimiza takwa hilo la kikanuni na vyama viliitwa na vikakubali. Lakini lingine unaposema huwezi kuhamisha vyama kama hujaboresha uboreshaji, huwezi kuacha makosa yakaendelea kuwa makosa. Hatujahamisha kutoa mkoa mmoja kutoa mkoa mwingine kwa ridhaa na vyama vikaridhia. Kwa mimi ni wasihi tu vya Chadema kabla hawajaanza kulaumu wawasiliane na wenzao kwenye ngazi husika. Lakini pili, nilisihi gazeti la Mwananchi, tunaliheshimu, ni gazeti bora na gazeti linalosifika, lakini nilisihi kabla halijatoa habari lazima lifanye balance ya habari. Wenyewe walipowauliza Chadema wakasema hawakushirikishwa, walichukua fursa ya kuuliza tume kama haikuwashirikisha. Kwa ni wasihi gazeti la Mwananchi, kwa sababu si mara moja si mara mbili wamekuwa kutoa taarifa ambazo si sahihi kuhusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa nitumie fursa hii kuomba na kuwasihi gazeti la Mwananchi, wanapotaka kutoa habari za tume basi watoe habari za tume zikiwa sahihi. Hata wanapokosoa lazima wakosoe kwa habari sahihi na sio kwa habari ambazo ni za upotoshaji na za